Tunapoenda kuyatafakari maneno yako, Roho wako Mtakatifu aseme na kila mmoja wetu. Mungu, tunakushukuru kwa upendo wako mwingi katikati yetu. Asante kwa ajili ya baraka nyingi ambazo unaendelea kutupatia. Nasi Bwana tunazidi kujiachilia mikononi mwako. Tawala maisha yetu, tawala matendo yetu, tawala maneno yetu. Tunaomba haya ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Amin. Bwana Yesu asifiwe. Basi msalimie tu jirani yako wa kulia, wa kushoto, mtakie heri ya siku hii ya leo. Muulize hata habari ya wiki nzima, pengine hamjaonana, hamjapata fursa ya kuwasiliana. Habari za familia, wadodo, waswandu, mlia chichi, Ndigwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijawaruhusu kukaa, lakini mmekwisha kukaa, basi kaeni. Rafiki, uliingiaje humu nawe una vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme kawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni kamtupe katika giza la nje, ndiko kutakako kwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wazo letu kuu siku ya leo ni upendo wa Mungu kati yetu. Upendo wa Mungu kati yetu. Katika Injili ambayo ilisomwa vizuri na Baba Shemasi, Mathayo Mtakatifu sura ya 22, ameanza kusoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Tunaona Yesu anatoa mfano. Nasema Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akawaambia tena. Kwa hivyo utasoma mwenyewe utaona habari ile. Mfalme huyu aliandaa sherehe, mfalme huyu aliandaa karamu kubwa, mfalme huyu pengine aliandaa tafrija, akawaita watu, akaalika watu mbalimbali. Wale walioalikwa hawakuja. Habari hii pia ukisoma katika Injili ya Luka utakumbana nayo. Yeye ameelezea kwamba mtu mmoja aliandaa sherehe, akawatuma, akawaalika watu mbalimbali ili waje kwenye ile sherehe, lakini wale watu hawakuja. Lakini ndipo alipoenda kuwaambia watumishi kwamba nendeni katika maeneo mbalimbali na katika njia kuu mkawalete watu mbalimbali waje katika sherehe hii. Watumishi wake akamwambia kwamba hayo unayosema tumekwisha kufanya, lakini bado nafasi ingalipo. Akawaambia tena, sasa nendeni mkawashurutishe watu wanaosimama katika njia kuu, watu mbalimbali. Kwa lugha ya sasa hivi unaweza ukasema nendeni kwenye vituo vya daladala, nendeni kwenye vituo vya mabasi, mtawakuta pale wapiga debe, mtawakuta watu wa aina mbalimbali, wakamateni hao muwalete katika sherehe hii. Wakaenda wakafanya kama walivyoambiwa. Wavuta unga wakaja, walevi wakaja, watu mbalimbali wakaja katika sherehe ile. Wote wakaalikwa wakaja katika sherehe, nyumba ikajaa.
Nyumba ikajaa. Mathayo anasema baada ya nyumba kujaa, mfalme yule akapita ili kuwakagua watu ambao wamehudhuria sherehe ile. Ndipo akaanza kumtazama mmoja baada ya mwingine. Alafu akamkumbana na bwana mmoja, akamkazia macho, akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Kwa bwana akatekewa. Ingekuwa wewe ungejibu nini? Mbona nimekamatwa barabarani huko, saa ngapi ningeweza kwenda na kujiandaa na kuvaa vazi ulilotaka wewe? Na unaweza kujiuliza maswali mengi. Mfalme anamuuliza huyu bwana, umeingiaje humu nawe una vazi la harusi? Sasa nimelipata wapi? Hivi vazi gani? Ngoja nitoe swali kidogo. Ni vazi gani alikuwa anazungumza huyu bwana? Mfano, wamekamatwa wapiga debe, wavuta unga, watu gani wamekamatwa, wameletwa katika nyumba ile, wamejaa, alafu unamkoromea mmoja wapo, unamwambia wewe huna vazi la harusi. Ni vazi gani? Kuna yeyote anaweza akawa anajibu? Eti vazi gani? Mama Koje, bibi huyu ni vazi gani? Unaweza ukatuambia? Wewe ni Mkristo siku nyingi. Ni vazi gani aliyokuwa akizungumza huyu bwana? Haulijui vazi yenyewe. Mzee vazi gani? Alikuwa si mcha Mungu. Hili ameongelea vazi, hajaongelea habari ya kumcha Mungu hapo. Wewe umeingiaje humu na vazi la harusi? Hajaambia umeingiaje humu lakini wewe haumchi Mungu. Amesema wewe una vazi. Alikuwa si mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajibu Jonathan? Sema alikuwa hajavaa suti. Wazo kuu linalotuongoza siku ya leo ni upendo wa Mungu kati yetu. Upendo wa Mungu kati yetu. Mfalme ameandaa sherehe kubwa, watu wakawa sababu mbalimbali. Injili ya Luka anaelezea mpaka sababu walizotoa watu. Wengine wakasema, mimi nimenunua ng'ombe, ninaenda kuwajaribu, nayo ni sababu iliyojitosheleza. Wengine wakasema, mimi nimeoa mke na kwa sheria na taratibu zetu siruhusiwi kuhudhuria sherehe yoyote ile, na wewe unafahamu, imenipasa nitulie na mke wangu, kwa hivyo siwezi kuja harusini. Na ilikuwa ni desturi yao. Yaani ukioa mke unakaa honeymoon kwa muda gani? Mwaka mmoja. Hauendi shambani, hauendi vitani, hufanyi kazi yoyote ile, unatulia na mke wako nyumbani kwako kwa muda wa mwaka mmoja. Si honeymoon za siku hizi siku mbili tatu, wengine hata hawaendi honeymoon, wanamaliza sherehe si kanisani, nyumbani. Zetu walikuwa wanakaa mwaka mzima mpaka azaliwe mtoto na aanze pengine kutembea. Akasema mimi nimeoa mke, kwa hivyo siwezi kuja katika sherehe hiyo, sababu ilikuwa inajitosheleza.
Na kila mmoja akatoa sababu ambayo kwa mtazamo wakati ule sababu zote zilijitosheleza. Akakosekana hata mmoja katika sherehe ile. Wafanyakazi wale wakajiongeza baada ya kuona kwamba sherehe haina watu, wakaenda kuwachukua na wengine vilema, viwete na watu kadha wa kadha ambao ni wanyonge, ambao pengine hawakufikiriwa kualikwa katika sherehe ile. Unajua kuna sherehe ambazo kuna watu huwa hawafikiriwi kualikwa hata katika sherehe. Yaani hafikiriwi hata katika ukoo, huyo yani yeye anawekwa pembeni tu, hafikiriwi kwa sababu mwenyewe pengine hajijumuishi na wengine. Wale wakakamatwa wakaletwa katika sherehe ile. Na mfalme alipouliza wakasema, unachosema tumefanya, lakini bado nafasi ingalipo. Akasema sasa nendeni mabarabarani mkawakamate kila mnayemkuta amesimama hana kazi maalum, mleteni hapa. Walipofanya vile, nyumba ikajaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Dar es Salaam hii ukiwakamata wapiga debe si nini na nini, wale wanasema Kariakoo Kariakoo, lakini Kariakoo hawajawahi kwenda, hajui pakoje, lakini wewe unaenda unarudi kutoka pale pale. Hao wakajaza nyumba. Nakumbuka wakati huu wa mfungo wa wenzetu Waislamu, wanaita mwezi mtukufu wa Ramadhani, wana kitu wanaita wanafuturisha. Kienda mitaa katikati ya mji, mitaa Indira Gandhi na katikati ya mji pale, mida ya saa 12 utakuta wapiga debe wote wamejumuika maeneo fulani fulani, wanafuturishwa. Sasa wote wakaalikwa na nyumba ile ikajaa. Na baada ya hapo ndipo anapofika mfalme, anamkuta mmoja hana vazi sawa sawa, astahili kuwepo pale. Kamuuliza, rafiki, uliingiaje humu? Umeingiaje humu na una vazi la harusi? Maandiko yanasema akatekewa. Ndipo alipoamrisha wafanyakazi wake, mkamateni huyu, mtupeni nje, na huko ndiko kuliko kwako kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Vazi letu la Ukristo wetu ni wokovu. Kuna wengine wapo makanisani lakini hawafanani na Ukristo wao. Maisha yao hayatafsiri Ukristo wao. Rafiki, uliingiaje humu? Mbona ufananii na haya yanayozungumzwa? Mbona ufananii na mafundisho yanayofundishwa? Uliingiaje humu? Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu kati yetu. Lakini inawezekana wengi wameingia pasipokuwa na mavazi, lakini bado upo upendo wa Mungu kati yetu. Bado ipo rehema ya Mungu kati yetu, ambayo hiyo inatutakasa, hiyo inatuweka huru, na ndio neno la Mungu mwenyewe. Rafiki, uliingiaje nawe huna vazi husika? Inawezekana hata pengine ni mkuu wa kanisa, pengine ni mzee wa kanisa, pengine ni kiongozi wa jumuiya, pengine una mamlaka kanisani, lakini bado matendo yako hayafananii na kile unachoongoza. Rafiki, uliingiaje humo? Pengine ni mwimbaji wa kwaya. Rafiki, uliingiaje humo nawe huna vazi husika? Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu katika maisha yetu sisi wanadamu, upendo wa Mungu ni upendo usiopimika, lakini upendo wa Mungu pekee ndio uwezao kutuweka huru na ila zote za adui shetani. Mungu atusaidie Jumapili ya leo Tunapokumbushwa mamlaka ya upendo wa Mungu katikati ya mwanadamu, kwamba ni upendo usiokuwa na mipaka. Na mwanzoni mwa ibada nilisema Mungu wetu ni upendo, na alama ya Ukristo wetu ni upendo, na upendo huo pekee ndio ambao unatutenga na hila za mwovu Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo wa Mungu usipokuwepo katikati ya maisha yetu sisi wanadamu, tutaenda kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Familia zetu hazitatafsiri Ukristo wetu. Aina na staili ya maisha tunayoishi haitafanania na mafundisho pengine tunayojifunza au kufundishwa. Wakati fulani nilikuwa nikifundisha mahala fulani, na hata leo si vibaya pia tukikumbushana maisha yetu ya ndani ya familia zetu. Najua wapo wanandoa wengi ambapo maisha yao, yani mume na mke wakikutana, hata wakitembea pamoja, utafikiri ni askari na nani mtuhumiwa na mhalifu anaitwa mhalifu. Asante kwa kunisahihisha. Askari na mhalifu wamekutana, yani hakuna amani. Wakizungumza nyuso zao zimekunjamana. Siku moja niliwaambia, ukitaka kumuona mume na mke wakiwa wanasafiri kwenye gari moja, mume amembeba pengine mke ana drive gari. Siku hizi unakuta mwanamke anaweza kana drive au mwanaume ana drive. Mwanaume ana drive gari. Ukimwona mwanaume yupo anaendesha gari huko anatazama mbele tu, utajua tu huyo ni mtu na nani na mke wake. Akimwona ana drive gari huku, mwingine amekaa pembeni, unajua sio mke wake huyo. Ambapo Suleiman naye anasema katika vinavyomshangaza ni vitu viwili, amesema vinne, halafu anarudi anasema hakika vitatu. Lakini cha kwanza ni mwendo wa nyoka ardhini, cha pili ni mwendo wa tai angani, na cha tatu ni mwendo wa mke na mume. Katika vitatu ambavyo vinamshangaza hivi, wanaume waliopo humu ndani, lini uliwahi kumwambia mke wako, mke wangu umependeza, yaani kumsifia tu? Unajua wanawake wanapenda kusifiwa, eh? Kusifiwa sifiwa tu, umependeza. Niliwahi kuambia habari ya mama mmoja ambaye alikuwa haambiwi umependeza, haambiwi. Kila akijitahidi kuvaa vizuri, nini, akiweka nywele zake vizuri. Sasa wakati mwingine anaweka mpaka anapitiliza, ataweka malipstick mpaka anapitiliza. Sasa mpaka mwingine anachukiza ili aambiwe tu mke wangu umependeza, haambiwi. Lakini siku moja akavaa nguo yake vizuri, akaenda kituoni. Alipofika kituoni, gari likawa linakuja na daladala, linakuja mbio mbio, kufika akafika, mama, mama ingia, mama huyo umependeza kweli. Sasa kondakta akaanza kumsifia, mama huyo umependeza, mama, mama ingia ukae, tena mama hata nauli utalipa, maana ulivyopendeza hata nauli usilipe kabisa. Akakaa, akasafiri, anasifiwa.
Akaenda kazini kwake, pengine kama ni mjini huko posta. Baadaye sikasifiwa bwana. Baadaye wakati wa kurudi sasa, anatafuta ile ile daladala ile ile, anaanza Mike afika kituoni, anatazama anatazama, mara kuna mama Jojo, mama huyo amependeza kweli. Akaingia kwenye daladala ile, akaingia akakaa, anasifu, hata nauli tena halipi nauli. Akafika anaposhuka, akashuka, akamshukuru kondakta, akaenda zake, akafika nyumbani, maana amesifiwa. Basi akaendelea kubaki na yale mavazi na zile nguo ili baba atakaporudi amuone alivyopendeza. Akabaki na zile nguo mpaka baba amerudi. Basi anajipitisha pitisha, anaenda anajipitisha hivi na hivi, ili angalau aambiwe leo umependeza. Anaona haambiwi chochote, maji umechoweka bafuni, kuna kila kitu, chakula tayari, leo umepika nini? Mbona siambiwi chochote? Sikabidi mwenyewe aende kwa unyonge tu atoe zile nguo, avae nguo zake za kawaida na nini, kazi iendelee. Lakini akaiweka ile nguo vizuri isijikunje kunje. Kesho yake asubuhi akainyosha nyosha tena vizuri, akaivaa ile ile. Alafu akaenda zake kituoni, mabasi yanapita, anasubiria lile lile ili aambiwe umependeza mama, umependeza. Anasubiri lile lile, nilipofika, mama yule wa jana, mama mama njoo pale, mama, mama umependeza kweli. Yesu asifiwe. Bana nyumbani haambiwi hivyo, lakini anaambiwa na makondakta wa daladala. Basi atapendeza, atapendeza, atapendeza kabisa huko. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu kati yetu. Na wanaume pia wanapenda kusifiwa. Wanaume wanapenda kusifiwa. Yaani wewe msifie tu mume wako, sio kaanzisha varangati jingine ndani ya nyumba yako. Yaani wewe msifie tu. Kama mume wako wewe kabla ya kuolewa pengine ulikuwa unapenda rangi ya kijani, eh? Alafu unafika mume wako pengine yeye anapenda rangi nyekundu. Yaani wewe badilika tu. Wewe sifia tu, sio uanze kusifia yaani leo. Wewe ponda tu. Yaani wale vyura hamna kitu ku. Wewe ponda tu. Hata kama unaumia uko ponda tu. Au pengine unamkuta mume wako ugomvi umetokea namna hii, akashikwa mume wako, pengine kisha kishindiliwa chini, jamaa anataka kumalizia kule chini. Hivi hivi kakurupuka katoka. Alafu unatoka hapo unaanza kumwambia mume wangu jamaa angekumaliza yule, yaani ungefanya mchezo yule. Unasemaje wewe? Anambia yaani mume wangu yule jamaa ameponea chupuchupu. Yaani mimi nilikuona ulivyokuwa. Yaani yule unajua ungemaliza yule. Aswa kweli, yaani unajua uliponiambia pale mwachie, ndio maana nimemwachia. Lakini vinginevyo mimi nakujua mume wangu wewe ulivyo. Yaani yule jamaa ungemuua kabisa. Ni kweli yani wewe unafikiri mchezo? Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu kati yetu ndio wazo letu kuu. Na maisha yetu, hata katika familia zetu, hata katika ndoa zetu, lazima vyote vitawaliwe na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ukitawala ndani ya maisha yetu, ndipo tutakapoona furaha ndani ya maisha na familia kwa ujumla wake. Lakini pasipo upendo wa Mungu yatakuwa ni magomvi, yatakuwa ni mafarakano, yatakuwa ni kutokuelewana. Lakini ndani ya upendo wa Mungu, Mungu anatupa hata hekima ya namna ya kuenenda, ya namna ya kuishi, namna ya kuleta furaha, namna ya kuleta amani, namna ya kuleta upendo, na hatimaye tunazidi kumuona Mungu katikati ya maisha yetu, nasi tunaendelea kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini bila upendo wa Mungu hakuna amani, hakuna furaha, hakuna maelewano, hakuna kupatana. Maana hakuna upendo wa Mungu katikati ya maisha yetu, katikati ya Ukristo wetu. Lazima turuhusu huo upendo wa Mungu, na upendo huu wa Mungu ambao Mungu mwenyewe amejidhihirisha kwa kujiita kwamba Mungu wetu ni upendo, na hasa alipomtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila anayemwamini huyo asipotee, lakini yeye Kristo anakuja na kuishi ndani yetu, naye anatuongoza katika njia ile iliyo ya kweli, lakini pia anatuongoza katika upendo huo wa Mungu mwenyewe. Tukitawaliwa na upendo wa Mungu, tutakuwa na maisha ya furaha, tutakuwa na maisha ya amani ndani ya makanisa yetu. Mara nyingi tunauacha upendo wa Mungu pembeni, ndio maana yanakuwepo mafarakano, ndio maana yanakuwepo mapigano, ndio maana yanakuwepo magomvi, kwa sababu tunauacha upendo wa Mungu pembeni. Lakini ndani ya upendo wa Mungu kuna furaha. Makanisa yetu pia mara nyingi yanaacha huo upendo wa Mungu, na hata katika jamii zetu hakuna upendo wa Mungu. Ndio maana unakuta mwanadamu anamwinda mwanadamu mwenzake kama mnyama. Siku moja nilisema, yaani mtu akimuona mtu kama mzungu hapa, sema dili limekuja, si ndio mzungu? Tunafahamu wale wakiona wanaita nini rangi kama hii ya kizungu, wanasema ni nini? Dili. Kwa sababu hakuna nini? Upendo wa Mungu. Wanadamu wanawinda wanadamu wenzao kama wanyama kwa sababu ya kukosekana kwa upendo wa Mungu. Mambo anayofanya mwanadamu, hata shetani anafanyaje? Anashangaa. Anamshangaa mwanadamu, shetani ambaye ni baba wa uovu na kila kitu cha uongo, lakini anafika sehemu anamshangaa huyu mwanadamu kwamba mbona ameenda zaidi, kwa sababu anayotenda hata mimi pengine ninashindwa kumwelewa huyu mwanadamu. Mungu atujalie upendo wa Mungu tawale maisha yetu, ili tupate furaha katikati ya maisha yetu sisi kama wanadamu. Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Maisha yetu lazima yatawaliwe na vazi la harusi ambao ni wokovu mkuu unaoletwa na Yesu Kristo. Uliingiaje humu? Ni swali ambalo utaondoka nalo, utaendelea kujiuliza mwenyewe. Je, ninalo vazi la Ukristo? Je, ninalo vazi la ukuu wa kanisa? Je, ninalo vazi la kiongozi wa jumuiya? Je, ninalo vazi la jumuiya ninayoongoza? Je, ninalo vazi la taasisi ninayoongoza? Je, ninalo vazi la uimbaji ninaoimba? Ni swali ambalo utaendelea kujiuliza, na upendo wa Mungu huu ambao leo tunauhubiri na hiyo amani ya Mungu inayopita fahamu zote ikamue katika maisha yako, ili kuvaa vazi lililo sawasawa mbele za Mungu, na watu kuona wamuone Kristo mwenyewe. Watu wakikuona waendelee kumtukuza Kristo kwa ajili ya maisha na mwenendo wako. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.